Pia. Sikia raha. Nimespend sana. Huyu mzee kujua pia mimi nilitoa hii mali. Furahia. Furahia, mbona unalia? Wewe ni dume. Wewe ni dume, mbona unalia?
Mama ndiye ako nayo.
Mama mgani?
Nipe mama, bibi yangu.
Daktari, ongeza moto. Kazi yako iko. Nimependa daktari. Ongeza moto.
Sasa wacha wafurahie, ni matunda ambayo walikuwa wanataka. Na wangesema mapema, tungefika hapa.
Hello hello guys, Mazola Cup, Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kinyo tunafaa, mjua kinyo tunafanya guys. Unajua mimi nimeleta daktari manze, na venye Zakaria alikuwa amesema sijui siku mbili nini nini na zimeisha, unaelewa? So tumemleta. Kuna mambo pia anataka tuambie kidogo, alafu pia bro umesema unaanzia nyumba before enda kwa biashara zako, si ndio? So atatuambia ma documents za nyumba ziko nini na nini. Yes, ndio. So daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru sana. Tumefika kwa kikao na ni kikao ambacho tuko tumeshapanga mara ya mwisho wakati tulipatana, na nashukuru pia nimeona watu walitii kwamba usikose kwa hii kikao. Na nimeona kila mtu ambaye alikuwa ako. Sasa kumaanisha maswali yote ambayo tutahitaji majibu yako tu hapa hapa. Yes, asante.
Ah, hiyo ni vizuri daktari. Na venye ulikuwa umesema waseme ukweli, washasema kila kitu hapa. Kama Mwenda amesema kuna mimba ya baba yake, Alema pia ametuambia sijui ako na mtoto na baba yake, kumbe huyo mtoto alikuwa na mama yake. Unaelewa? So kazi unafanya ni mzuri.
Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimeona na sikutaka niseme kutoka kwa midomo yangu, nilikuwa nataka wenyewe waongee kwa sababu wakiongea pia kuna uzito ambao una roho yao inapumzika kidogo, kwa sababu unajua ni kama mzigo ambao umeibeba. So wakiitoa hata pia wao kwa nafsi yao wanapumzika kidogo. Lakini hii mkutano ambaye nilikuwa tumeandaa siku ya leo haikuwa mambo sasa ya kuongelea labda mambo ya watoto, hapana. Tulikuwa tumekuja mambo ya Charles na nilikuwa nimepeana mwelekeo yangu na kwa wale ambao nilikuwa nimeongea nao wako hapa na natumai wamefanya vitu tulikuwa tumeongea na nadhani wako tayari sawa sawa. Na pia hata kama wako tayari pia nilikuwa naomba watu waambie ni kwa sababu gani mambo kama ambayo amekuwa akifanya waliendelea. Yes, so mimi naweza ongelesha labda dakika moja alafu nijue wamepanga vipi. Tusikuwe tumekuja hapa kupoteza wakati.
Kabisa kabisa.
Yes. Habari ya mama?
Salama.
Uko salama?
Niko salama.
Yes. Unakumbuka kikao cha mwisho vile tuliongea? Natumai ulienda ukajifikiria. Na kijana alinipigia simu Charles, tuliongea naye akaniambia, daktari, tafadhali niharakishie hiyo mali yangu, kwa sababu anajua anapanga pia kurudi anapanga kurudi, hataki kukaa Kenya kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. Na kabla ya hata nipigie simu, kuna mambo ambayo nilikuwa nimeona kuhusu hiyo nyumba na nikafanya mambo yangu, kwa sababu mzee kuna kitu ambacho alikuwa anataka kufanya, lakini kama mwenyewe anaweza ongea ni sawa, kama hataongea hiyo ni mambo yangu tu, sawa sawa. So kitu ambacho nilikuwa nimekuja kwa hii kikao na nilikuwa nataka tuzungumzie, nilikuwa nataka tuanze na nyumba. Sawa sawa. Nilikuwa nataka nianze na nyumba. Nataka title ya hiyo nyumba kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sitaki kusema hapa. Kwa sababu vile naongea hivi najua mama mwenyewe ameshajua chenye naongea. Mzee pia anajua chenye naongea. So nilikuwa nataka niwaulize wenyewe kwa mdomo yangu nisikie kutoka kwa kinywa chao wamepanga vipi, kama title iko tayari, alafu mambo ikuwe rahisi. Kwa sababu sipendi kusukuma mtu sana. Sasa mama, ndio nilikuwa nakuuliza katika kikao cha mwisho tulikuwa tumeongea vizuri, kasema chochote ambacho uko nacho, na hata ulipigiwa simu ukaambiwa katika kikao ambacho kitakuja usikose kuja na title ambayo wewe na mzee mko mmeshirikiana. Sijui umefikia wapi, kama umekuja naye unaweza toa, ndio kazi yetu ikakuwa rahisi kidogo.
Mimi sijui hiyo daktari. Mimi sijui hiyo maneno hiyo title. Hata ni wewe nimesikia kwako, nashtuka sana. Mimi hakuna title niko nayo. Na hata hakuna kitu kenye naweza niende niibe ya mtu nilete nijifanyie wewe eti ni title niko nayo na sina. Kama unataka niende niibe niende nifanye nini, mimi ya sasa hapo siongei, sijui kitu. Sijui.
Na wakati ulikuja nakuja kwa hii mkutano, ni nini ambacho kilikusukuma mpaka kuja kwa mkutano? Ulikuwa unajua tunakuja kuongelea nini?
Wewe ulisema unakuja na maneno ingine utuambie. Sasa wewe hii maneno umekuja nayo, umekuja na maneno ingine ya title deed.
Na mimi title deed hiyo sijui hata maneno hiyo title deed. Na mimi sikupewa hiyo title deed. Hata sijaiona na macho venye inafanana. Sijui title ni nini hata. Sijui.
Hata hujui hiyo ni nini.
Mi sijui title ni nini hata. Nimesikia mi sina, mi sijui mambo na title. Sijapewa title. Na sijaona ni title ni nini hiyo. Inasema nini, ni kumaanisha title ni nini. Sijui, sielewi hata kidogo.
Unajua wakati anaongea anakaa ni kama mtu ambaye kwa maisha yake hajawahi shika title deed. Na naweza amua kusema ukweli, lakini kitu ambacho hata labda jana ama juzi amekuwa nayo. Lakini sitaki kuingilia kwa sababu sitaki kuenda hiyo direction ambayo anaenda. So naweza ongea na mzee pia.
Mzee ako hapa.
Habari ya mzee?
Nzuri sana.
Unaendelea salama?
Salama.
Yes, so kuna mambo mengi ambayo yameendelea, na kabla nirudi kwa hiyo maneno ambayo imeendelea, nilikuwa kwanza nishughulikie kitu ambacho kilikuwa kimetuleta hapa mara ya kwanza, mambo ya Charles. Na katika kikao cha mwisho tulikuwa tumeongea kwamba katika hii mkutano ambaye tutakuja, kama uko na chochote ambacho sio chako ama ambacho umekipata kwa njia ya haramu, tafadhali ukuje nayo. Na vile tumefika hapa, ulipigiwa simu kwamba tafadhali ukikuja kwa mkutano ubebe title deed ya Charles. So nadhani ulipata ripoti na najua ulifanya jukumu lako na umekuja nayo. So nilikuwa sema kama uko nayo unaweza peana, alafu mambo yetu ikuwe rahisi ndio tujue ni nini imebaki na ni nini tunatafuta tena. Sawa sawa. Asante.
Okay, mimi kwa upande wangu hiyo mambo daktari anaongelea mambo na title hapo ni kwangu, na hakuna kitu chochote mimi nitabadilisha. Msimamo ni ule ule, siwezi toka kwangu na siwezi chukua document za kwangu nizipeane mahali kwingine. Hiyo mali ni yangu na so kwa mimi siwezi iwachilia. Ya daktari, mimi maybe utafute njia nyingine, lakini njia ya kukuja kuingia kwa familia yangu na kutaka kuingilia sana mpaka vile ninakaa sioni kama ni mzuri. So upande wangu hapo mimi mambo na title sielewi chenye unataka kabisa.
Wewe unajua mahali title iko?
Hapana.
Sawa bro. Sasa ongea na daktari. Alafu pia daktari, kumbe muende pia kuna mimba ya mzae, kumbe ulikuwa unajua hiyo mambo kumbe.
Sasa ndio maana nilikuwa nimekuambia kuna mambo ambayo nilikuwa nimeona na nilikuwa natamani sana yatoke kwa midomo yao. Kwa sababu sasa wakisema yao wenyewe hivyo, hata kama kuna mambo utawaambia wafanye hivyo wafanye hivyo, watakuamini zaidi na pia watafuata mwelekeo. Lakini kama wamesema, kumaanisha ni watoto ambao wako tayari kurekebika na wako tayari kupata mwelekeo mpya. Yes, asante.
Hiyo ni vizuri kabisa. So Charles.
Yes. Daktari, mimi nashukuru sana kuja kwako kwa sababu nilikuita mara ya kwanza ukafika, mara ya pili ndio hii tena, kulingana na venye ulisema kwa kikao kwamba kila mtu ajifikirie, na kuna wenye walijifikiria nikajua uzuri nini ukweli ilikuwa imejificha.
Yes.
Nimemaliza hiyo, nimeshukuru. Kweli unasaidia.
Yes.
Sasa kabla niende mbali sana, kwa sababu nimesikia ukitaja kitu na kufuata kimakini sana ukiongea.
Ndio.
Na nimesikiza kwamba ni kuna kitu inafaa imefaa ifanywe kwa haraka.
Yes.
Sasa pia sisi inabidi pia tukue haraka kidogo kwa kuzuia. So hii maneno na nyumba, mzee ananisumbua akili sana na mtoto wake na huyo mwenye alikuwa bibi yake, wananisumbua sana hapo. Na nataka kwanza tutangulie na hiyo, nipate nyumba venye nitaweka hao wasichana wawili Mwende na Beth, mimi mwenyewe nikae hapo, alafu ndo nianze kufuatilia hii mali nyingine pole pole. Kwa hivyo sasa nataka, wamekataa kuongea, wanasema wajui title deed ni nini. Yes.
Kijana nilimpigia jana simu jana nikamwambia tafadhali naomba kwa sababu wewe ndio uko na, nikapigia Charles nikamwambia pigia yule kijana katika kikao cha kesho wakuje na title deed kwa sababu kuna jambo ambayo nilikuwa nimeona. Na hiyo jambo ambalo nilikuwa nimeona, hata nilikuwa nataka kuja na vitu mingi, lakini nikasema nikakuwa specific, kwanza tuanze na title deed. Sawa sawa, na nilikuwa na sababu. Hiyo sababu ni kwamba kuna mambo ambayo walikuwa wameanza kupanga. Wanataka ikiwezekana wauze.
Okay. Oh, hiyo nyumba ya huyu
hiyo nyumba, na ilikuwa ni jambo la haraka. Sasa na hawa hiyo mambo ambayo alikuwa anataka kuuza ni kati ya mama na mzee. Sawa sawa. Na ndio maana sasa nikiwa kwa kikao wakiniambia wajaishika title deed ama hawajui mahali iko, yani inakuwa ni jambo la kushangaza sana. Inakuwa ni jambo la kushangaza. Na uzuri ni kwamba niko hapa Na uzuri pia ni kwamba hiyo mambo ambayo alikuwa anafanya haijafaulu kwa sababu nilifunga. Wakati niliona nilifunga. Sasa ni kitu ambacho hata wakiamua kuuza miaka 10 haitawahi uzika. Sasa jambo la busara ambalo ungefanya ni kuleta title deed, alafu sasa tuanzie hapo. Sawa sawa. Lakini wakifanya mambo ikuwe magumu sana, pia itakuwa magumu kwao. Sasa nilikuwa nawaomba wafungue moyo. Kama mko tayari tufanye kazi ikuwe rahisi. Lakini mkitaka pia ikuwe ngumu, mimi niko hapa tu na niko na muda wa kutosha.
So title deed iko katikati ya mzae na huyu.
Iko kati ya mzee na
So alimpea lini hiyo title deed daktari?
Ni kitu ya siku 2 zimeisha. Mzee wakianza mzee ndiye alikuja na idea ya kuuza nyumba. Na wakashirikiana na mama kwa sababu waliona kijana ameanza kuwa serious kufuatilia mali yake. Sasa ni deal ambayo mzee alikuja naye haraka haraka, anasema kitambo kijana afunguke macho, at least tuko tumepata kitu kwa mfuko. So ni mambo ambayo imechukua siku 2 tu baada ya kuona mambo imekuwa serious. So ni mambo ya siku 2 ijaisha.
So Alma yuko involved kwa hiyo story.
Sasa kwa hii mambo ni mzee na mama, lakini kwa saa hii nataka nifuatilie kwa saa hii mambo ya title.
Kwa shamba kwanza.
Kwa mambo ya title ni mzee.
Hiyo ingine maybe utakuja kumuuliza baadaye.
Mambo ya title ni mzee na mama. Lakini mambo ni mengi na ndio unaona mahali nimekuja specific kwa sababu nikianza kufuatilia hii mambo ya biashara Alma ako ndani, unaona leo sijakuja biashara. Sasa ndio maana nataka nimalizane na hiyo, na baada ya hapo sasa nipe kila mtu specific, niambia Alma katika kikao cha kinafuata kuja na hii. Alma ama mzee katika kikao kitafuata kuja na hii. Mama katika kikao cha kinafuata kuja na hii. Sasa kwa leo Alma atapumzika, lakini sasa imaanisha ati nimeachana na yeye mtoto yangu. Lakini angekuwa mwerevu akiona vile mambo inaenda, pia angejipeana mapema.
Kama bado hajaona.
Asante sana.
Daktari,
So mahali nimefika saa hii ni kama wako tayari waseme, lakini kama bado wanapiga kona kona wataona hiyo sura yangu ile ingine ambayo watu hawapendi sana.
Asante daktari, sasa hivi venye iko tumejua vitu mingi sana zenye hatukuwa tunajua. Tumejua mama yetu, tumejua kuhusu venye Alma alikuwa na mtoto nje. Umenisaidia pia mimi nikasema ukweli na umetusaidia sana. Yeah, umetusaidia sana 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 sana.
So usikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi, wewe na Beth msikuwe na wasiwasi. Dada yenu Alma ndio bado ako na kona kona kidogo, lakini ambaye nitampea muda nione kama pia atabadilika. Asipobadilika pia ataingia kwa wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule. Asante.
Kwa hivyo daktari, maneno na title deed hapo venye umesema inataka kuuzwa, na nimesikia mzuri sana umesema umeishughulikia. Na si sahi tumeanza kuongelelea kwamba wanipatie karatasi ya hiyo shamba na hiyo nyumba, wamekataa. Ni muda sana. Sasa mimi pia nimebembeleza, nimechoka. Kwa hivyo daktari, mimi naomba tu kitu moja. Nipe tu command, angalau hawa watu wapate adhabu, wanaweza ongea labda. Kwa sababu nimejaribu kwenda kifua wamekataa. Sasa nataka tu adhabu yenye inaweza fanya waongee.
So wewe unataka aje?
Mimi kwa ufupi, sana sana naona daktari adhabu yenye unasaidia nayo sana mpaka mtu anaona yenyewe hapa inanibidi niongee, nataka mtu ajikune.
Uliona wapi?
Hiyo nimeona sana akifanya online. Nimeona online sana kazi ya daktari inatembea mzuri sana. Mtu akianza kujikuna mwenyewe anasema. Kwa hivyo mimi nataka, wamekataa kuongea. Huyu mzee ni kiburi sana na bibi yake. Sasa mimi nataka watu wajikune.
Wewe wacha uongo zako wewe.
Tutaona mama.
Uongo zako enda nayo. Enda kabisa. Mimi sitaki kusikia mauongo zako. Nakuja kudanganya watu hapa, danganya watu, danganya watu hapa. Uongo gani? Hiyo ni kujikuna gani hiyo? Nani wewe ndio utajikuna wewe na huyo daktari wako.
Yes, daktari.
Mimi sitaki kusikia wewe.
Haina shida.
Sitaki.
Naongea na
Mimi mambo sitaki.
Unataka mama yako ajikune?
Nataka ajikune pia tujue ukweli. Wewe ametutesa kwa muda. Wacha leo tujue ukweli. Kila kitu iwekwe wazi. Kama daktari tusaidie atuwekee kila kitu wazi tujue wazi.
So kijana, kumbe pia nimefuatilia mambo yangu na nashukuru sana, kumaanisha hujakuja kipofu pofu, unajua ni nani una deal na yeye. Nimeshukuru sana, na pia mimi nimejaribu nimeongelesha na unaona kila mtu anaongea vile anataka. Sasa kama ni adabu peke yake ambayo inaweza fanya wakaongea ukweli na pia wakasema mahali iko, nadhani tutaenda hiyo njia. Hata mimi nimekubali tutaenda hiyo njia.
So bro, ukirudi US, daktari anaweza fanya kazi hata ukiwa US, sawa?
Sasa daktari ndiye atakuwa CC kamera yangu. Daktari. Sitaki si unaona alipasua CC kamera. Sasa mimi nataka daktari ndiye atakuwa CC kamera.
Atakufanyia tu hata kazi hata ukiwa mbali.
Yeye sasa yeye.
Sasa wacha kupea command. Umesema unataka command gani?
Mimi nataka watu wajikune hapa nikifurahia kwa sababu wamenisumbua sana mpaka waongee ukweli.
Sawa. Yeah. Mzae utaleta ama ujikune?
Mimi hakuna kitu naleta.
Na huwezi jikuna?
Na siwezi jikuna.
Usimwambie alete.
Najikuna aje kwa mali yangu? Hiyo mali ni yangu.
Tutaona.
Mali basi umwambie alete.
Kwa vitu yote unaona daktari akifanya hii bado unasema hutajikuna.
Jikuna, mali ni yangu.
Hawezi jikuna huyo.
Ni sawa.
Daktari, pea Charles command.
Charles, Uko tayari?
Yes, daktari, yes. Mimi niko tayari daktari.
Kabisa. Kabisa. Utakuja utanisalamia. Umesema unataka wajikune.
Mimi leo nataka nione mwenyewe na macho yangu.
So nikikushika hivi, nikikusalamia hivi, command zote nimekuachia. Chochote chenye uta command, kila kitu itakuwa upande wako.
Kwa hivyo nikimguza tu hivi na anaanza kujikuna.
Kazi kwako.
Umesema unaona kwa TV unataka kuona live.
Leo nataka kwanza, nataka tu mzee, leo nataka kuona live. Huyu mzee amenisumbua sana daktari.
Uone kama ni ukweli sasa kabisa.
Najua ni ukweli. Lazima leo nione mali yangu inapatikana aje. Asante daktari.
Kazi kwako.
Umesema unaanza na mzae.
Huyu mzee ndio mimi nataka.
Mzae, utaleta?
Kwani umekuja na nini?
Dume ndio hii.
Umekuja na nini?
Dume inajikuna.
Kwani umekuja na nini?
Mzae unasikia aje?
Kwani amekuja na nini? Inawasha.
Wewe umenigusa, umenishika na nini wewe? Nasikia vitu zingine.
Inawasha. Inawasha. Huku inawasha.
Mimi ni mtu nimeokoka, siwezi kuwa na hizo. Wapi? Umeokoka wapi? Unatoa watu mimi Mungu ananijua na Mungu ananipenda. Mimi ninawekelewa tu, nawekelewa.
Nisaidie.
Hao wamenirushia mashetani, wameni. Woi daktari, sasa title deed sasa wewe. Huyu mzee.
Furahia, furahia. Ulikuwa unafurahia yangu ukienda. Ulikuwa unafurahia. Ndio hiyo. Sikia raha wewe pia. Sikia raha. Nimespend sana. Huyu mzee kujua pia mimi nilitoa hii mali. Furahia. Furahia, mbona unalia? Wewe ni dume. Wewe ni dume, mbona unalia?
Mzae, wapi title deed?
Mama ndiye ako nayo.
Mama mgani?
Nipe mama, bibi yangu.
Bibi yako Alma. Bibi yako Alma.
Alma nisaidie.
Bibi yake.
Alma nisaidie.
Wapi title deed? Wapi title deed?
Ngoja. Sikia. Nimesema pole. Unajua mimi nimeokoka na sasa mnaifungia tu hapa. Ona.
Basi.
Inawasha, inawasha.
Bado. Wewe unajua umenisumbua muda gani?
Nimesema pole. Leo nimekubali kusema ukweli, sikujua itakuwa hivi. Mimi wacheni niwaambie.
Ongea.
Huyu mzee wangu tuliongea na yeye akaniambia nichukue title deed tutafute soko. Juu kuna mtu mwenye alikuwa anasema anaweza tununulia hiyo shamba tukule hiyo pesa sababu atanyang'anywa. Sasa mimi nilichukua title deed.
Ukapeleka wapi? Ukapeleka wapi?
Ngoja. Mimi nateswa.
Zae. Mwambie alete.
Sikia raha. Mama lete. Ulikuwa unanona kwa nyumba yangu bure.
Kuja hivi bro basi.
Sasa mimi unaona mimi sasa niliona nichukue title deed sababu tutanyang'anywa. Nikapelekea ule mzee mnakaa naye achukue atafute soko auze tupate hii pesa na tutoroke nayo. Na huyu kwanza asijue. Ni huyu baba Halima.
Alikwambia ufanye nini? Muuze.
Aliniambia niende niweke tutafute soko tuchukue pesa tuhame. Tuhame. Sasa ona tafadhali ngoja. Woi.
Zae. Mama basi tuambie tukusamehe.
Ongea daktari, ongeza. Weka moto huyu mzee ataongea. Huyu mzee ni kiburi ataongea.
Sasa fika. Sasa ona mimi sasa naomba mnisamee.
Nani ako na
Naomba mnisamee.
Mimi nilipatia mama ndiye ako nayo.
Na wewe ulipea nani?
Mama ndiye ako nayo. Mimi nilipatia mama ndiye ako nayo.
Daktari kazi yako sawa.
Mimi nataka hata ongeze. Daktari ongeza moto. Kazi yako iko, nimependa daktari. Ongeza moto.
Daktari sorry. Si wacha ona kijana yangu mimi nitasema.
Tasema.
Nani ulipea title deed?
Sasa
Nani ako na title?
Nilipatia yule mzee wangu ninakaa naye sasa na mtoto wa Alma. Juu niliona
Ulipatia mzee wako, ulipatia mzee wako. Unapatia mzee wako title deed yangu. Unapea mzee wako title deed yangu.
Ongeza moto daktari, ongeza moto.
Mzee, wewe unapea mzee wako title deed yangu.
Semeni kwenye title deed iko.
Kuuza mali yangu na mzee wako.
Sasa huyo mzee ako nyumbani. Nilimwacha nyumbani.
Ndio mwenye unapea title deed yangu. Yangu yenye mimi mwenyewe nimesema. Wewe unajua mimi nafanya kazi gani Amerika? Unajua ni kazi gani mimi nafanya US wewe?
Daktari saidia, daktari imetosha. Daktari imetosha.
Sasa unajua sasa hii ndio kitu ambacho walikuwa wanataka. Sasa wacha wafurahie, ni matunda ambayo walikuwa wanataka. Na wangesema mapema tungefika hapa. Sasa wacha wafurahie. Wacha wafurahie matunda yao.
Mbona kazi ya
Unajua ati imetosha. Mimi nimefurahia. Unasikia mzee hata yeye imetosha. Wewe ndio unajua imetosha. Kunisumbua nyama imenisumbua yote hii. Aki daktari, nimeshukuru sana kazi unafanya. Mimi nataka makaratasi yangu.
Nisamee tu tafadhali. Wewe ona.
Ita huyo jamaa
Aki mimi naumia.
Ita tu mzee ndio nikupee msamaha wangu. Ita mzee aniletee karatasi yangu.
Ita huyo mzee kuja hapa kwanza.
Si munisamee basi, munisamee.
Ita mzee kwanza.
Wacha niwaongee, wacha niongee. Wacha niongee. Wacha niongee. Sasa unajua nikifika hapa nilikuwa nimejua mahali title iko. Lakini nilikuwa nataka wenyewe waongee. Sawa sawa, nilikuwa najua kwamba mzee ambaye anaishi na huyu mama ndiye ako na title na ndiye anatafuta mteja. Lakini singetaka niseme kila kitu, nilikuwa nataka wenyewe waongee kutoka kwa midomo yao. Ndio kuanzia hapo ndicho cha kufanya. Lakini kwa sababu walikataa, ndio maana hii mambo yote imetokea. Sasa mimi utacommand hiyo mama aite mzee akuje hapa, alafu kuanzia hapo ndio tujue cha kufuata. Sawa sawa. Asante.
Mwenye walipea. Mbona huyu analia?
Huyu hata bado wewe hujajikuna wewe. Wewe unajua vile umenisumbua kwa nyumba yangu ndio unazalia.
Wasamee tu. Mguze
Mimi sasa kitu nataka, sikiza mama nikwambie. Kitu mimi nataka ni kitu moja.
Tafadhali.
Msamaha wangu nakupatia. Kwanza ndio nikupee msamaha, uite bwanako huyo akuje hapa. Nikupee msamaha kama umeniwekea karatasi yangu kwa mkono.